Karibu, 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 karibu.
Asante.
Naam. Karibu kijana.
Asante mganga. Nimekuja mganga, nina matatizo mganga.
Ishia hapo hapo. Matatizo yanayomsumbua mama yako mimi nayajua.
Sijaelewa, yani unayajua kivipi mganga? Yani
Na ndo maana nikaitwa mganga. Ina maana nina uwezo wa kujua vitu vingi kuliko wewe.
Na ndo maana nipo hapa mganga, nahitaji msaada wako mganga.
Sharti ni moja tu, kufa au kupona. Ufe wewe abaki mamako, au afe mamako ubaki wewe.
Nipo tayari kufanya lolote mganga, imradi tu mimi mamangu asimame awe mzima. Nipo tayari mganga kufanya lolote kwa sharti lolote mganga.
Sharti ni hili
moja.
Abidi uzini na marehemu ambao waliokufa ndani ya siku 3.
Maiti mganga, mimi maiti natoa wapi mganga? Mimi natolea wapi maiti mganga? Nitafutie hata sharti jepesi mganga, mimi mamangu apate kusimama yule mama mganga. Hilo mimi siwezi, nakuomba mganga.
Aha. Basi sharti la mwisho nakugea. Ukiweza utafanya, usipoweza basi itakuwa basi sina msaada na wewe. Abidi umtafute albino ambayo asioingiliwa na mwanaume wote uniletee hapa ofisini. Sawa?
Sawa mganga, lakini albino pia mimi namtoa wapi asotumika na mimi nitamjuaje mganga? Naomba nibadilishie tafadhali, nakuomba mganga. Jamani nisaidieni basi.
Nakugea sharti la mwisho. Abidi ukafukue marehemu uniletee nywele zake. Sawa?
Sawa mganga, lakini mimi mganga si mimi nafukua kaburi, mimi nafukua vipi kaburi mganga? Mimi siwezi mganga.
Kama umeshindwa sharti hilo, basi sina msaada na wewe na sitoweza kukusaidia. Nenda.
Sawa.
Yoye makwenda limeniguda lelele, limeniguda oh.
Mama, yani mi natamani yani hata walau yani hata dakika 2 tu mamangu, yani ukae kitako unijibu na maswali mengi mamangu moyoni ambayo nashindwa yani. Nahangaika mama, mi kijana nahangaika, naacha kila namna, naacha kila starehe mamangu nikuhudumie mama, nijibu. Mi sijui yote kwa nini anatokea mamangu. Najua mwanaume kulia vibaya mamangu, lakini nashindwa, sijui namna gani ya kufanya mamangu, sijui maswali yangu mimi ananijibu nani mama. Mamangu hauongei. Mamangu mimi ulikuwa unaongea mamangu, asubuhi ulikuwa unaniandaa mimi niende shule mama. Mama ulipigana kwa kila namna mama, mwanao nikuwe mamangu. Lakini leo mama hufanyi chochote, umekaa tu mamangu, umekaa tu wewe uongei mama, tunaishi wawili, sina kupiga naye story. Maisha yangu mama yanakuwa majonzi sasa. Yaani natamani sometime mamangu uwe kama zamani tunaongea, lakini yote haiwezekani mama.
Ila sawa mamangu, mimi najua haya yote maisha, nitapambana, nitafanya, nitafight kila namna, kila inavyowezekana mamangu. Sitakubali, sitakubali kamwe mama. Sitakubali mama yangu, sitakubali. Utatibika. Hospitali imeshindikana, sawa, haina shida. Mi hospitali so shida. Mama, mi nitapambana kwa waganga, nitafanya kila namna mamangu kuhakikisha unasimama na unaipata haki yako ya msingi. Haya sio maradhi ya Mwenyezi Mungu. Usijali mamangu. Nimepata wasi. Tapona tu mama. Kani?
Nani hapo?
Wewe njoo ndugu yangu, maswali gani hayo?
Ni mwezi tu.
Shuka kwanza chini kwanza, manake hapo ulivyosimama na ndugu yangu na nilivyo kuangalia juu naona shuka hapo. Tuongee vizuri. Wewe acha ndugu yangu. Hivi mwangu, si unajua bi mkubwa wangu ameenda hospitali ngapi?
Bi mkubwa umempeleka hospitali nyingi sana. Alafu pia hospitali nyingi sana bi mkubwa zimemkataa kutokana na matatizo yake.
Mwanangu mimi hali imenichosha ndugu yangu, yaani nahangaika mwanangu, nahangaika mwanangu, sina amani mwanangu na mamangu. Ile ndo furaha yangu. Mi mwanangu, mi sina kaka, sina mdogo, sina rafiki. Rafiki yangu ni wewe. Mamangu leo bro yupo chini. Mwanangu aongei afanye nini? Unajua leo nimefikiria nikachukua jukumu la kwenda kwa mganga. Mganga kanichosha. Yaani unavyoniona hivi nimechoka hivi, yaani mwanangu mganga kanichanganya, amenivuruga. Yaani amenivuruga, kaniambia mazito sana kuhusu mamangu, mazito. Bro, ili mamangu mimi anyanyuke, asimame tena, inabidi mimi nitafute albino bikra. Ninampata wapi? Nampata wapi? Nilale na maiti ilokufa siku tatu. Mimi naweza vipi kufanya unyama wa namna hiyo? Naweza vipi ndugu yangu kufanya mambo hayo?
Sasa mwanangu wewe maskoti imbe, mimi nakukubali mwanangu mia mia. Wewe wakusema yetu ukishindwa kupata maiti mwanangu, sisi tunaenda mtakati tunakikamata kitoto kimoja tunakifinyilia mbali, unakula mali umeisha, bi mkubwa anapona.
Yaani mwanangu kani mimi sijategemea kabisa kama utaongea unyama design hiyo mwanangu. Sasa mwanangu, yani maneno gani unakuja kuniambia ndugu yangu hivi? Yani maiti wewe unaweza kuifanyia unyama huu, unakuja kunishauri mimi vitu hivi ndugu yangu, najua utaniambia vitu vya msingi kuhusu mamangu, mbona unakuwa hivyo kani?
Sasa mwanangu, mimi acha nikusanue kitu kimoja. Unajua mimi katika maisha yangu hakuna kitu ambacho sikiamini kama uchawi kaka. Yaani mimi siamini uchawi. Kwa hiyo ndio maana hata ulivyonielekeza jambo lako la hilo la ushirikina, mimi nikaona na mimi nikuelezee kwa nini mambo yasioeleweka.
Kani yule mama ndugu yangu, mimi sio kama napenda ndugu yangu. Mimi sawa, mimi unaniona mshirikina, lakini kwa sababu haujui kani yule mama ndugu yangu, hata kama ndo ungekuwa wewe, hospitali ngapi mimi nimeenda? Hospitali ngapi nimeenda?
Yaani kaka mwanangu hadi nashinda cha kuongea. Sema nini? Ukiwa una mambo ya kuongea ndugu yangu. Ukiwa una mambo ya kuongea, una vitu vya kuongea, una vitu vya kutaka nikushauri kuhusu bi mkubwa wako, usije hapa mtaani kwangu. Na mambo mengi ya kufanya kaka.
Kani?
Oya.
Jua linazama usoni, napapasa mbele sioni, wakunipa msaada simoni, ndo nachoka. Kwani Mungu Baba aoni, matatizo yamezidi mzani, na kumwacha loneka tumboni radhi nitakosa. Ni yeye aliyenifanya mimi nikuwe mama, ni yeye aliyenifanya mimi nisome mama, ni yeye Mungu unatenda tena kwa mama, Yeah. Nahodha chombo inazama, nazama. Kalolo, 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 kalolo. Yeah. Kalolo, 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 kalolo.
Utapona mamangu. Kunywa uji mamangu, jitahidi ule. Jala tangu jana mamangu. Ona kandani tu mamangu. Mbona unatema? Pole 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 pole. Pole mama, pole. Sasa utakula nini mamangu? Unachotaka wewe kukila nini mamangu? Binadamu lazima ale mpaka ndo aishi mamangu. We hauli chakula unatema, basi jitahidi hata angalau hata vijiko vitano tu mama, jitahidi basi mwanao hata nipate faraja, mamangu anakula. Hivi sasa hapo umechafuka mama. Ngoja nimfuate nani atakuja kukubadilisha nguo. Yaani kufute mama. Naenda kumfuata mkwe wako mamangu, anakuja kukubadilisha nguo. Mimi mwanao mtoto wa kiume mamangu. Usijali mamangu, naenda kumfuata. Unaoga unakuwa msafi mamangu, lala hapo. Mimi narudi mamangu.
Jua linazama usoni, napapasa mbele sioni, wakunipa msaada simwoni, ndo nachoka. Kwani Mungu Baba aoni, matatizo yamezidi mzani, na kumwacha lonieka tumboni radhi nitakosa. Ni yeye aliyenifanya mimi nikuwe mama, ni yeye aliyenifanya mimi nisome mama, ni yeye Mungu si unatenda tena kwa mama, ni yeye
Odi.
Karibu.
nahodha chombo inazama, inazama.
Karibu. Mbona kinyonge hivyo? Kuna shida?
Hivi maswali gani unaniuliza hayo? Wewe unaijua kabisa hali ya mama yangu.
Naisikia. Sijajua vizuri.
Mama yangu hali yake imezidi kuwa mbaya. Yaani kiasi kwamba naona yani kama Mungu mimi dunia yani yote kaniachia mimi tu. Yaani hali chakula ongei mamangu. Yaani muda wote kalala chini. Amechafuka, mimi nashindwa hata kumbadilisha nguo. Mimi mwanaume, yule mwanamke, nimezaliwa peke yangu. Yaani nimekufuata mpenzi wangu, naomba unisaidie ukamstiri mama yangu, mbadilishe hata nguo.
Labda tu nikwambie, mimi siwezi kuishi na wakwe. Yaani siwezi kabisa kukaa na mama mkwe, siwezi.
Nakuomba nisaidie ukamstiri mama yangu, nakuomba. Nakuomba.
Yaani umesikia? Mimi na wewe hatujafikia hiyo level ya mimi kuishi na mama yako. Hata ndoa hatujafunga. Afu leo hii nikamlee mama yako. Hivi kweli? Haya, hapana, siwezi.
Hivi maneno gani unakuja kuniambia mimi? Hivi kwa nini kila mimi ninapohitaji msaada kwenye maisha yangu mimi, yani unanichukulia mimi kama laana? Yani unaniona mimi kama mkosi kwenye maisha yako. Hivi wewe unataka mimi nikamtegemee nani? Msaada nikamuombe nani? Au unapenda mimi ninavyodhalilika hivi? Nakuomba basi nisaidie, kamstiri mama yangu, msafishe.
Ila haya, ngoja nikamuone. Labda nitaweza.
Sawa, asante.
Ni yeye aliyenifanya mimi nikuwe mama, ni yeye aliyenifanya mimi nisome mama, ni yeye. Mungu si unatenda tena.
Hii ndo hali ya mama unaiona. Tumemlisha chakula, kashindwa kula, amejichafua chafua hivyo, unaona kachafukiana. Basi nimechoka, nipo hoi.
Njoo kwanza. Njoo.
Mbona unanipita kama hivi? Mbona unanipeleka peleka kama hivyo? Sasa unavyonitoa vile unafikiri mama anajisikiaje yupo kwenye hali hiyo?
Umesikia wewe? Mimi siwezi kuishi na maiti iliyo hai. Tumeelewana?
Yaani Sabrina, mamangu mimi unakuja kumuita maiti, maneno gani hayo unaongea? Mimi nimekufuata kule mke wangu uje kunisaidia umsafishe, unakuja kumuita mamangu mimi maiti kweli?
Ndiyo, mamako ile ni maiti tu, kasoro kuzikwa pale.
Sawa basi mimi ndio unipendi, mimi unanichukulia unavyotaka, lakini basi msamini mamangu, mimi ndo furaha yangu le, sina mtu mwingine Sabrina.
Umesikia? Usichokijua mimi nimekupenda wewe na sio hiyo maiti yako. Sawa?
Sabrina, hata kama unipendi Sabrina, nakuomba basi mstiri tu mamangu, msafishe kisha ndo uende, au msafishe tutaongea mamangu. Mi mtoto wa kiume, kumbuka yule mwanamke, mimi naweza vipi kumsafisha Sabrina? Yule mama nauma Sabrina.
Sasa chagua kati ya mimi na mama yako, wewe unamhitaji sana.
Mimi nawapenda wote wawili na kuomba, mimi nampenda mamangu pia nakupenda wewe Sabrina.
Basi achana na mimi na usinifuatilie.
Sabrina, Sabrina usifanye hivyo Sabrina. Na
Ni yeye aliyenifanya mimi nikuwe mama.
Kuanzia sasa achana na mimi.
Yeah.
Ni bora